Guys, kama unavyotusikia hapa ni vijana wa Tanzania. Mbunge
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Na ndugu zangu wa Tanzania popote pale ulipo, tunakupa salamu hii kutoka Raddi Salaf TV, na moja kwa moja tunaona matukio ambayo yashaanza kujitokeza kuanzia usiku wa
Muda ambao alikuwa vijana wa Tanzania,
jana tarehe 28 Oktoba katika maeneo ya mipaka mbalimbali, watu wameanza kuweza kudhihirisha huu uovu au jambo hili la kuandamana pasina kufikiria future yao, pasina kufikiria mbele yao kuna nini.
vijana wajasiri ndio walienda kumtetea pale, wakashiria tulia Kenya wanasema kwamba hatutaki CCM. Wanasema asubuhi tarehe 29 hiyo maandamano yao yanaanza sasa hivi.
Na hii inakuwa ni hatari kwa wote wale ambao watapata nguvu ya kuandamana leo hii tarehe 29 siku ya uchaguzi Oktoba.
Sasa guys, tumeshikana pamoja, moto tukamilishe jambo letu. Mama Samia must go.
Cha msingi na saha zangu kwa Watanzania ni kwamba jambo hili tumwachie Allah, tumwachie Mwenyezi Mungu pekee.
Haiwezekani watu wanatekwa kila siku, ngumu kama unajielewa.
Yeye ndiye ambaye anaweza kutusaidia juu ya kila kitu na kuweza kuombea dua wale watakaopita katika uongozi, kwa sababu mambo hayaendi tu hivi hivi kama wanavyofikiria Watanzania.
Samia hatutaki CCM, hatutaki. Mwisho wa CCM.
Serikali ina siri nyingi, serikali ina mkono mrefu. Kwa hiyo sisi ni kutii amri itakayotoka kwao, maadamu sio kumwasi Allah. Tuweze kutawakali kwa Allah, tuwekee kiongozi mzuri, basi mambo mengine ya kuandamana hii ni katika haramu, haifai kuandamana. Sheria imekataza mambo haya kwa sababu ni kuvuruga amani, ni kuweza kuondosha amani. Hata kama kiongozi atakuwa ni mkatili kiasi gani, haturuhusiwi sisi kuandamana dhidi yake, bali tutamtii kwa yale atakayoamrisha yote, maadamu hajaamrisha maasi, hajaamrisha kumwasi Allah. Kwa hiyo acheni maandamano, maandamano ni haramu, maandamano ni kuondosha mali zetu.
Sasa kuna baadhi ya mambo huwa sisi tunapozungumza katika mihadhara yetu na darasa zetu, semina zetu na ulinganizi wetu, tangu hapo mwanzo mpaka leo tunayazungumzia kwa ubaya kabisa na kuyakanyaga hayo na kuyaponda kabisa kwa hayafai, hata kama yatafanywa na Waislamu. Mfano kama mambo ya maandamano, fikra za kimapinduzi na kuonyesha athari mbaya ya mambo haya. Mara nyingi tulikuwa tukizungumza mambo haya sisi bila ya kutaka kujipendekeza kwa yoyote. Hatufanyi hivi kwa sababu kuna msukumo wa mtu fulani kwamba tunataka kujipendekeza kwake, wala hatufanyi hivi kwa kumtumikia yoyote, ni kwa sababu dini yetu imetufundisha hivyo. Kuna baadhi ya watu tulikuwa tukiwakanya baadhi ya mambo mabaya ambao walikuwa wanafikiria kuyafanya kama migomo na maandamano, wakawa wanatupakazia katika miji kwamba hao vibaraka wamenunuliwa, hao ni vibaraka wa Amerika, hao vibaraka wa Mayahudi hao, na lugha kama hizo. Hakuna masala ya ukibaraka hapa, wala hakuna suala la kutumikia agenda za watu fulani. Sisi Waislamu tuna agenda zetu, tuna miongozo yetu. Iweje miongozo yetu ionekane ni miongozo ya Kiyahudi au ya Kimagharibi? Nyinyi hamjamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha kitu gani? Kwa hiyo sisi hatuko katika jambo hili, lakini siku zote wenyewe wanasema wataalamu wa mambo kwamba idha saa fi'lu almar'i sa'at dhununuhu, vitendo vya mtu vikiwa viovu, akiwa mtu ni mwovu, basi siku zote hata dhana zake zinakuwa mbovu. Mtu mwizi yeye anaona kwamba watu wote wezi tu, haiwezekani kuiba. Itawezekana vipi watu waibi bwana? Hakuna mtu ambaye haibi. Yaani yeye katika fikra yake kwamba watu wote ni wezi kama yeye. Muongo hivyo hivyo. Na watu wenye tabia chafu mbalimbali hawaamini kwamba mtu anaweza kuishi bila ya hivyo alivyo yeye. Mchawi hivyo hivyo. Mtu ambaye ana tabia kwenda kwa waganga wa kienyeji na kuroga watu na kutafuta hivi na vile, akwambia haiwezekani, wewe utaishi tu hivi hivi, ule pia na mganga wake. Hawaamini. Idha saa fi'lu almar'i sa'at dhununuhu, vitendo vya mtu vinapokuwa vichafu mara nyingi dhana zake basi zinakuwa chafu. Sasa kwa sababu kuna watu humu hutumika na mataifa mbalimbali, wanatumika na watu mbalimbali na vikundi mbalimbali kwa maslahi mbalimbali, hawaamini kwamba mtu anaweza kusimama juu ya mimbar akazungumza bila ya kutumika, akazungumza kwa ajili ya Allah na dini tu, hawaamini hivyo. Basi nawaambia watu hao wapo, na sisi tuzungumza kwa msukumo huo wa dini. Hatuna mtu tunemtumikia katika hili zaidi ya dini yetu.